Hawezi kutembea, Ni mtu wa kulala tu.
Ni mtu wa kulala tu. Baada ya kuja hapa nini kilitokea?
Kwanza alizunguka kwa matabibu wengi mpaka Muhimbili alifika mama huyu, lakini hakupata msaada.
Waganga wengi. Oh. Oh.
Lakini baada ya kuja kwenye madhabahu, siku moja tulikuwa Omega, alipokaa tu kwenye kiti, alisikia mtu amemchapa fimbo.
Ndio. Yes. Oh.
Baada ya kugeuka, tunaona mtu akawa amefunguliwa mgongo.
Ah! Hebu piga makofi na vigelegele. Sikiliza. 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 Hii ni neema iliyo juu ya baba yetu Pastor Imani. Mungu anamtumia kwa namna ya ajabu sana.
Amina.
Hebu jaribu kuwaza mtu kukaa kwenye kiti tu. Kukaa kwenye kiti tu. Malaika akatokea, akamchapa fimbo.
Amina.
Ageuke hivi aone mtu.
Amina.
Ndipo kuanzia siku ile ugonjwa ukaisha. Mgongo ukapona. Mpaka leo anatembea. Mpaka leo ni mzima. Hebu mpe mic kidogo, mpe mic.
Jehova Nisi. Kwa kweli nimesumbuka ndani ya miaka 7.
Miaka?
7. Yaani nilikuwa najikunja nalingana huo mkoba.
Oh.
Siwezi kutembea.
Huwezi kutembea.
Ni wa kunyanyua tu. Watoto wakanipeleka Muhimbili, mahospitali yote nimepitia. Unafuu unapatikana kidogo, alafu itakalokuja inakuja kali sana. Nilipogeuka sikukuta mtu yoyote.
Oh.
Sikusikia maumivu tena mpaka leo.
Tena. Sema tena. Sema tena. Wewe sema tena. Hakusikia maumivu yoyote mpaka leo. Ah! Sikia, haya ni maajabu haya.
Amina. Amina.
Haya ni maajabu haya.
Hayajawahi kutokea.
Sikia, unajua nimetoka kukuambia hapa, nikwambia kuna mtu mmoja alikuwa kiwete. Alipomwona Mtume Paulo tu akinena akapokea. Na leo nimekuambia yuko Mtume Paulo hapa, baba yetu Pastor Imani.
Amina.
Huyu mama huyu alikuwa hajaguswa, hajaombewa. Ila yale maombi ya kwanza tu wakaanza kuomba, akaanza kuongoza mtumishi wa Mungu, akaanza kuongeza baba, anaongoza yale maombi. Aliposema tu kaa, fimbo ikapita pa. Mpaka leo mama huyu ni mzima.
Amina.
Mpaka leo mama huyu anatembea.
Amina.
Mpaka leo mama huyu anamtukuza Mungu. Hebu piga makofi na vigelegele. Ruka juu mshangilie Bwana Yesu. Piga makofi wewe.
Amina, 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 amina.
Yule malaika aliyemfungua mama huyu kupitia baba yetu Pastor Imani, leo baba yetu atakaposimama mahali hapa, anashuka na jeshi la malaika linaenda kufungua watu leo. Anashuka na jeshi la malaika linaenda kuponya watu leo. Hebu piga makofi.
Amina.
Oh! Amen. Shangilia Bwana Yesu. Hebu mama, unawaambia nini wengine waliokuja leo mama? Unawaambia nini wengine waliokuja leo?
Kwa kweli nawaambia waliokuja leo, wasioamini waiache kule nje. Wanapoingia madhabahu hapa, waje na kuamini na kupona.
Ndio.
Amina. Wanapona, wanatembea kabisa. Mimi nilikuwa sitembei, naenda na miguu mitatu, lakini sasa hivi natembea na miguu miwili.
Amen.
Amina.
Mungu akubariki mama, akutendee mema zaidi, akuinue zaidi. Na wewe uliyemleta Mungu akuinue zaidi. Amen.
Mungu anatisha. Mungu wa baba yetu mchungaji anatisha.
Hebu tuambie.
Ni maajabu.
Maajabu.
Ni maajabu.
Maajabu.
Maajabu. Maajabu yametokea. Maajabu yametokea Chato. Yaani kitu ambacho hakijawahi kutokea duniani kimetokea kwenye madhabahu ya ukombozi kwenye zoni ya Yuda Chato.
Ndio.
Yaani alikuwa anafanya kazi ya kuuza samaki. Baada ya kukutana na baba akamwombea akapata kazi ya kufanya usafi halmashauri. Baba alipokuja mwaka huu akiwa na gari la Crown, gari jipya, gari jipya, gari jipya, gari jipya, gari jipya.
Ndio. Hebu tuambie mwalimu, baada ya kukutana naye, baada ya kutamkiwa neno, nini kilitokea?
Baba baada ya kukanyaga Chato alisema nimekuja mahali hapa nikiwa na muujiza wa gari jipya na ninyi pokea kazi mpya.
Ndio.
Huyu dada alikuwa anafanya usafi Sasa hivi amechaguliwa kuwa afisa maendeleo ya jamii msaidizi.
Ndio. Ndio. Haleluya! Hayo ni maajabu hayo. Mungu anatenda kwenye madhabahu ya ukombozi. Anamtumia mtumishi wake kwa namna ya ajabu. Anamtumia baba yetu kwa namna ya ajabu sana. Hebu mpe mic. Basi basi basi. Inatosha sasa. Inatosha.
Amechaguliwa kuwa afisa maendeleo ya jamii ya halmashauri ya wilaya ya Chato msaidizi.
Au ni muujiza unatisha sana. Hebu mpe mic kwa ufupi sana. Karibu dada, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Flora Ngaiza, natokea Chato.
Nini kimetokea baada ya kukutana na mtumishi wa Mungu baba yetu Pastor Imani?
Kuna kitu kimetokea katika maisha yangu, maisha yangu yamebadilika sana baada ya kukutana na mchungaji Baba Pastor Imani.
Amen. Ndio.
Aliniombea, alivyoniombea akanitabiria, akaniambia kuanzia leo, akaniambia hiyo kazi sio kazi yako ulionayo ya usafi.
Ndio. Amen.
Akasema yani kazi yako ipo, zidi kumuomba Mungu.
Amen.
Nikazidi kumuomba Mungu, akanisaidia. Siku mwezi ulioisha nikaitwa na afisa maendeleo ya jamii, akaniambia kuanzia leo utakuwa msaidizi wetu upande wa maendeleo ya jamii.
Ndio. Oh. Sema neno la kinabii. Sema neno la kinabii. Nimekuja na gari mpya. Unamvusha mtu mmoja kwenda kwenye daraja lingine katika jina la Yesu. Hebu piga makofi na vigelegele. Unawaambia nini wengine waliokuja siku ya leo?
Nawaambia kwamba wasiache madhabahu ya ukombozi. Mimi madhabahu ya ukombozi imenitoa mbali sana katika maisha yangu. Imenitoa mbali sana, yani tokea kuna kipindi nilipofiwa na mama yangu na baba yangu. Namshukuru Mungu.